Kwa kweli rais wetu ameendelea kuwa chachu katika michezo ndani ya utawala wa Dr. Samia miaka miwili chini ya urais wake. Tumeona timu zetu zinafanya vizuri. Simba wameenda robo fainali, Yanga wameingia fainali, na tumeingia pale Algeria na tumecheza na USM Alger. Kwa kweli tumewapiga bao mbele ya macho yao, hawakuamini. Uso kwa uso tumeipiga live pale kwamba sisi tunaweza. Na kama mnavyoona wao hawakuambulia bao hata moja. Kwa hiyo kwa sisi kwetu ni heshima, vijana wamecheza vizuri, na kwa kweli tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, goli moja milioni 20. Lakini kitendo cha kutoa ndege, mimi naomba waandishi wa habari mtafakari, tiketi moja kwenda Algeria ni mapesa mengi sana, na watu 260 utajua Mheshimiwa Rais amechangia shilingi ngapi. Mimi niseme tu kwamba tulikuwa majasiri na tulikuwa tushakubaliana hakuna kuogopa, tutacheza mbele ya macho yao, na wao wenyewe wameona ukweli, kwa sababu kwanza walitufanyia figisu wakati tunacheza vizuri, unakuta mara wamerusha mpira mitatu minne, mara yamerushwa mafataki. Kwa hiyo sisi kwa tafsiri yetu sisi kimorali, kiroho, kimwili tunasema sisi ni washindi. Kwa hiyo tulikuwa wajasiri kabisa, tukasema kwa kweli hapa sisi tumecheza vizuri, ni washindi, na kwa wale wataalamu wanasema lile kombe kwa kweli lilipaswa kuwa la kwetu kabisa, maana vijana walicheza vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa kanuni za CAF. Kanuni ndio zinaelekeza kama mtu amekushinda home, na wewe sasa unaenda kucheza away, utaratibu unakuwaje? Kwa sababu walipokuja kwetu wao walikuwa na mbili, sisi tuna moja. Sisi tumeenda kwao, sisi tuna moja, wao wana hamna kitu. Umeona? Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa sheria za CAF. Lakini sisi kwa kweli pale wote ni mashahidi, tuliwapiga bao alafu wao hawakuambulia, wametoka sifuri kapa kabisa.